Baada ya kukamilisha usajili wa beki wa kulia raia wa DR Congo Djuma Shaban kisha kupaa kwenda Afrika Kusini, sasa unaambiwa Injinia Hersi Said anaendelea na usajili wa kimataifa ambapo kituo kinachofuata ni Misri, Sudan na Ethiopia. Hersi ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati usajili ya Yanga na mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM bado yupo katika harakati za usajili wa wachezaji wa kimataifa kwa ajili ya kukiboresha kikosi cha Yanga kwa ajili ya kufanya vizuri msimu ujao. Yanga ambayo inatarajiwa kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao, harakati za kujenga upya kikosi chao imeanza mapema hata kabla ya msimu huu kumalizika. Ni rasmi tayari Yanga imempa mkataba wa miaka miwili Djuma Shaban aliyekuwa AS Vita ya DR Congo baada ya Injinia Hersi hivi karibuni kutua nchini humo na kumaliza dili hilo. Sasa basi, licha ya Injinia Hersi kuondoka DR Congo baada ya kukamilisha dili la Djuma Shaban, unaambiwa kiongozi huyo itabidi arejee tena kwa ajili ya kukamilisha usajili wa mshambuliaji mwingine. Inaelezwa kwamba kiongozi huyo atarejea DR Congo na mshambuliaji Obassi Ngatsongo Bersyl anayekipiga AS Otôho d'Oyo ya nchini humo. Kurejea kwake DR Congo itategemea kama atashindwa kumnasa mshambuliaji wa kimataifa wa Ethiopia Abubakar Nasir na Lazarus Kambole wa Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Niliweza kuzungumza na chanzo fulani ambacho kiliweza kunipa taarifa kwamba Injinia Hersi ziara zake hizo katika kusaka wachezaji bora ambao watakuja kuitumikia Yanga kwa msimu ujao, anapita DR Congo, Afrika Kusini, Misri, Ethiopia pamoja na Sudani. Tupo katika harakati za kukiboresha kikosi chetu, hivyo kama ambavyo unaona kiongozi wetu wa masuala ya usajili anazunguka nchi tofauti tofauti hapa barani Afrika kwa ajili ya kusajili wachezaji wa kimataifa. Baada ya kukamilisha dili la Shaban Juma, siwezi kukutajia moja kwa moja majina ya wachezaji wengine ambao tunatakiwa kuwasajili, hivyo kuweni na subira, muda ukifika kila kitu kitakuwa wazi. Ieleweke wazi kwamba sio lazima katika kila nchi anayokwenda apate wachezaji, maana inawezekana makubaliano yakashindikana, lakini ni uhakika lazima kuna wachezaji atafanikiwa kuwapata huko anapopita. Wana Yanga wanatakiwa wawe watulivu katika hili. Injinia yupo kazini. Niliweza kueleza kwamba nilikuwa nazungumza na chanzo fulani ambacho kiko ndani ya Yanga kikaa kinanijuza kuhusiana na injinia huyo, ambapo kila siku kila kukicha anatua kila mahali kwa ajili ya kutafuta wachezaji. Basi chanzo hichi ambacho kimetokea Yanga kimeweza kunijuza kwamba wana Yanga wanatakiwa wawe watulivu katika hili, injinia yupo kazini. Basi Extra Online TV limebaini kwamba Injinia Hersi akienda Ethiopia ni kwa ajili ya kukamilisha dili la mshambuliaji Abubakar Nasir Ahmed mwenye umri wa miaka 21 anayekipiga Ethiopia Coffee. Mshambuliaji huyo msimu huu amefanikiwa kuifungia timu yake mabao 29 katika michezo 36 aliyocheza, huku akiwa mfungaji bora kwa ligi kuu ya Ethiopia. Kwa hiyo na kujuza wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Extra Online TV kwamba Injinia Hersi Said akitua Ethiopia atakuja na Abubakar Nasir Ahmed mwenye umri wa miaka 21 anayekipiga huko Ethiopia Coffee. Huyo ni mchezaji ambaye ni nyota mzuri katika kikosi hicho ambacho anakichezea huko Ethiopia. Kwa hiyo Yanga wanaendelea kuwatafuta vinara wazuri zaidi katika timu yao kwa ajili ya kuwasaidia katika michezo ya kimataifa ambayo inatarajiwa kuchezwa mwakani. Hersi Said anaendelea kuwapa amsha baadhi ya vikosi au baadhi ya timu za hapa Tanzania kwamba wanajinoa zaidi kuwaonyesha kwamba wao watakuwa bora katika upangaji wa wachezaji wafuatao katika ligi zinazofuata. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea katika klabu ya Yanga? Je, wanavyofanya hivi kuwasajili wachezaji wengi itawaletea matokeo zaidi mazuri au wangewatafuta wazawa wa hapa hapa kwa ajili ya kukiboresha kikosi cha Yanga? Langu jina ni Lulu Jafar. Facebook, Instagram pamoja na Twitter unaweza niandikia maoni yako. Lakini kama bado hujasubscribe ni kuomba ufanye hivyo kwa ajili ya kutujuza taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV.